Wakurugenzi, muko namna gani? Karibu tena kwenye kipindi cha Ugaliman. Na leo haki ya Mungu tena, we tutafanya ile kitu. Angalia, leo tuko na omena na viazi na mcherere na nyanya iliyopondapondwa. Tunataka kutengeneza kitu. Ona tu maziwa pia iwezi kukosa. Tu mnanijua mimi sichelewagwi. Ona avocado. Na kwanza sasa vitu zingine ziko hapa. Hebu nionyeshe kwanza zile vitu ziko hapa, haki ya Mungu. Ngoja kwanza, wacha tuwekelee omena dry kwanza, nionyeshe mauchawi. Kwanza omena ukitaka kutengeneza vizuri, kitu ya kwanza make sure umeiosha na maji moto, alafu na rinse na baridi, alafu unaidry kwanza kabla kuweka mafuta. Naweka kwa pan moto, unaona ina dry. Sasa wakati naendelea kujidraisha, nilikuwa nataka kuonyesha hii kitu bwana. Ona tu mauchawi, unajua chakula inatakaga kuwa na mauchawi. Hii inaitwa fish masala, eh? Hii ni filifili. Jana mlipiga kelele ati nilikula chakula bila filifili. Ndio hii sasa. Aka ni karoiko cube. Wewe, hizo uchawi uweke kwa omena. Umai kukula omena mchere. Ho, ho, ho. Leo utajionea tamu kushinda ile kitu ya usiku. Haki Mungu moja. Haya. Sasa omena yetu ndio hii, unaona? Imesha dry kidogo sasa. Nyunyizia mafuta. Namna hiyo. Geusa geusa. Weyero, achana nayo kabisa. Sasa tukatakate vitunguu pole pole. Na vitunguu za omena zinatakaga kidogo kidogo we. Haitaki hizi kubwa kubwa za masarau masarau yero. Inataka kitu fine tuned. Omena ile inatoka hapo haki ya Mungu. Sasa ngoja lazima nionyeshe kila, usiende kila stage one by one. Hata fine tuning ya hii kitunguu taonyesha. Mimi nataka nyinyi pia mkule hivi. Fuata mimi tu ndugu yangu pole pole. Nilikwambia upande wa hizi vitu za lishe nitawafundisha. Nitawasaidia, kwani what's friends for? Mimi sitakuwa ati naona na sijifichaji peke yangu mali kwa giza. Anajifanyia naeleza peupe peupe pepepe, kila mtu anaona. Unaona? Ndio hiyo. Mbona nimekata kidogo kidogo fine tune. Ona mchele ya kukulia omena. Sasa ikishakuwa namna hiyo, tuongeze hii spread. Halafu geusa, siungue pamoja na kitunguu. Ndio manake omena inanyonya ile kitunguu, anageuza harufu yake tamu na ladha. Anasikia? Yes. Akiwa anaendelea hilo, tunaongeza juu viazi. Ona avocado, omena inakuwaga mzuri na avocado. Sasa tuongeze viazi, na hii viazi tunaweza kuchonga zikuwe kidogo kidogo, kama unaweza kukata mara tatu ama mara mbili, mara nne, unaona ya kata tu basi, yasichukue, yani manake imix mzuri, sawa. Kazi rahisi tu, nafanya ndani kwa pan, inanga mambo. Sisi ni wapishi ambao tuko na ujuzi ya miaka mingi, sawa, sambamba. Basi na ni kama kazi mimi namaliza tu. Sasa geuza tena, geuza geuza. Ni kama kuna watu wajuangi kugeuza hii kitu. Nataka nilete karibu. Ona. Si hata unaona ukiwa hapo vizuri, si ndio? Moto naye ndio hii ina moto, ina moto kumoto. Geuza. Ongeza masala kidogo.
Mingi kiasi tu. Pora pilipili kidogo, taki mingi, weka Royco cube, vunja vunja juu yake nana hero. Sasa geuza hii ingredient yote, haiya, geuza kabisa. Hata naanza kusikia aroma ile natoka hapo. Haki ya Mungu ni kama five star hotel ndio wanapika. Ungekuwa hapa karibu na kwangu, ungekuwa unasikia kwa dirisha inapita aroma. Inakaa kama ni five star hotel, ni kama kweli wanapika huko. Naona kitu tunataka kukulia mchele na omena inakuwa tamu we. Sasa ikishakuwa namna hii, ndugu yangu, wacha itulie. Imagine hey, imagine hii, halafu natoska maziwa kidogo hapo. Aiaiaiai, washana naye hey, yero washa tu hey, hero washa tu, washa mchezo. Hii ni mulo kiboko yao. Haya, ona ile tabia mimi nataka kufanya sasa. Unachukua hii yote na hii dawa nyanya ponda pondwa na mwaja yote hapo, alafu unafunika kwanza, unakoti juu, unaachana naye gasi na omena kule ndani, sifanye nini kwanza, yachemke vizuri, yanyonye zile phytochemicals na antioxidant kutoka kwa nyanya ingie mpaka ndani kwa omena na viazi. Haja Mungu, hiyo ni dawa kali sana kushinda segeteti ya Masai. Haya, hata leo bado nitaweka ile link ya Friends of Ugaliman hapo, bonyeza, itakufungulia WhatsApp group yetu. Tunakuanga pale, haki ya Mungu, marafiki wangu na watu waliokuwa na appetite kama mimi, na tunafanyaga mambo mzuri. Wewe ingia tu pale, na hata tunataka kupanga good eating na kwenda sisi wote katika Mount Longonot hike and camping. Haki ya Mungu usiwachwe rafiki yangu, bonyeza hiyo link, ingia. Haya, tuko karibu kula, usiende mbali. Sasa unageuza, ni kama anachukua mchanga ya kujenga mjengo, unatandikiza chini, sawa? Hiyo ndio kugeuza mzuri. Unaona, tandikiza, unarudia tu kama safari tatu. Shika, tandikisa, shika, tandikisa, kande hii mwingine tandikisa juu, okota, tandikisa, hii leta, chapanisha, leta, chapanisha. Hiyo ndio system mzuri ya kugeuza chakula. Alafu sasa hii anafanya pembeni ndio yasisikane. Sawa sawa, sambamba. Unaona kitu vile iko nani ya kukulia mshale, haki ya Mungu. Sasa heri, wacha nikoe pande hii. Bas. Ona maziwa kidogo, hii ingine anabakisa ya kuteremsha baadaye. Sasa geuza, hero geuza, hero geuza hii kitu. Hai, hero ni kama inataka tena maziwa. Tawe. Hai. Hai, na hiyo maziwa ni tamu. Shana nayo. Sasa tunataka kukula, usiende mbali, sawa? Tunataka kukula kabisa. Hii ni omena Ambaye nataka kukula na mchele na maybe cabbage kidogo, sawa. Na hata tungewarm hii cabbage. Hilo iko cabbage hapa, si tuweke moto kidogo hapa. Ah, iko warm, iko warm, ndio hii cabbage iko hapa by the way, ya jana ilibaki. Basi kiweka hiyo, wacha tu, angalia tu, tazama vile na anachemuka. Ukiona hii unajua masaa imefika. Sasa chukua avocado mbili, katakata kidogo na kisu ama kijiko, yani kama kuponda ponda. Kama mnateleza nitawachapa kweli. Hii vitu namna gani bwana, mnasumbua Masai? Ah. Sasa inaanguka sasa hii. Basi wacha tusisiti, italeta hasara. Hii pande ingine tuchote mchele. Leta mchele kabisa, leta mchele, weka hapo, chota kingine, weka hapo, basi. Masaa ni ya kukula sasa. Mwaya juu ya mchele, mwaya juu. Mboga kidogo, mboga kidogo tuweke. Ndugu yangu, karibu. Wewe. Ah, very nice.